Naitwa Jackson Gaspar Mbwambo, ni mwanafunzi wa shahada mwaka wa pili, nasoma shahada ya uhasibu. Tengeneza blocks za aina tofauti tofauti, kuanzia mifuniko ya chemba kwa size tofauti tofauti na uzito tofauti tofauti, unene tofauti tofauti, lakini tunatengeneza paving za kuweka kwenye mabaraza nje kwa ajili ya urembo wa nyumba yako kwa rangi tofauti tofauti vile utakavyohitaji. Lakini pia tunatengeneza blocks tofauti ambazo zinawekwa pembeni ya garden kwa ajili ya kuremba garden yako.
Hii teknolojia mmetoa wapi?
Kwa kweli hii teknolojia, kilichotusukuma zaidi ni jinsi ambavyo serikali ilipiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastics ambayo ilionekana inaleta athari negative kwa mazingira yetu. Kwa hivyo tukajiuliza tunawezaje tukafanya kitu kwa ajili ya kuiteketeza hii mifuko, lakini ikalipa, tukaitengeneza ikawa kama source of income kwetu. Kwa hiyo ukiangalia hii block tuliitengeneza kipindi hicho, hiyo mifuko haijapigwa marufuku. Hii imetumia tu ile mifuko ya rambo meusi tu, hatujachanganya rangi aina yoyote. Kwa hivyo tunaweza tukatumia tukabadilisha hivyo. Lakini pia kitu kikubwa kilichotusukuma kwa mazingira ya Arusha, kwa maana ya kwamba hasa huku Njiro, maeneo mengi ambayo mvua, kipindi cha mvua tope linakuwa linaleta ghasia kwa watu wengi kabisa, usomi. Na ndio maana sisi msukumo wetu mkubwa hasa, mtu akipata elimu aitumie elimu hiyo ili kubadilisha na kuzitumia changamoto zilizopo katika jamii kuzifanya kama fursa. Na ndio hicho tulichokifanya sisi. Tunatumia changamoto zilizopo ukiangalia katika mazingira yetu kubadilisha, kuzifanya kuwa fursa na kutengeneza pesa. Kwa hiyo hii bidhaa yetu kabisa inaweza kutengeneza pesa katika jamii.
Okay, kwa majina anaitwa Gift Beda Ngowi, ni mwanafunzi wa Computer Science mwaka wa pili hapa katika chuo cha IAA. Na leo kuna issue ya entrepreneurship, ni maonyesho ya entrepreneurship, na tupo katika onyesho ambalo sasa hizi unavyoona mbele yako hapa ni kampuni ambayo inaitwa Northern Stone Graphics and Automations, na tunadili na core functions mbili ambazo ni graphics pamoja na automations. Upande wa graphics kama mnavyoona tunaweza kuonyesha kuna latest devices, equipments ambazo tunazitumia kwa ajili ya kufanya video shooting pamoja na kompyuta ambazo ni latest with high performance tunazitumia kwa ajili ya kufanya designing ya logos, websites, banners kama unavyoona nyuma yako pale kuna banner ambayo tunayo tushai design, lakini pia tuna automation system. Hii ni system ambayo ni automated ambayo ina uwezo wa kuwasha taa asubuhi, usiku na ikifika asubuhi inazizima automatically, kwa sababu ukisema automation ni kufanya kitu kifanye kazi automatic bila kuwa na human interactions, na kama kutakuwa na human interaction basi ni less human interactions. Lakini pia hapa unavyoona hii ni home automation system ambayo ina smart doorbell ambayo kengele ukiibonyeza inachukua picha ya yule mtu aliyebonyeza kengele, alafu inaituma kwa yule owner of the system through email. So with your email ambayo ni active unapata email updates ya kitu ambacho kimetokea nyumbani. Actually utaona ni picha ya yule mtu ambaye amebonyeza kengele. So ni system ambayo ni kengele ambayo ni ya kawaida, lakini tumetumia creativity na kuiweka katika mfumo wa IoT, Internet of Things, ili kuweza kupata zile notifications through email, lakini pia unaweza kupata through message.
Naitwa Profesa Epafra Manamba, ni naibu mkuu wa chuo ambaye anashughulika masuala ya academic. Kwa hiyo kwa jumla wanafunzi wamejitahidi sana. Toka nilipoanza kuzunguka, nilipoanzia mpaka nilipomalizia, nimeona ubunifu wa hali ya juu sana. Hao ni wa mwaka wa pili, lakini wametumia fursa kuandaa kulingana na wao ambao wamejifunza darasani. Ni wa mwaka wa pili, lakini hapa tutambue tu kwamba tunajifunza kwa kutumia CBET. Tunajali zaidi sio ile knowledge ila skill, maarifa ambayo mwanafunzi atayapata hapa, kisha toka hapa aende akayatumie. Kwa hiyo hii ni assignment ya darasani ambayo mwalimu husika alitoa kwa wanafunzi wake waende wakafanye, then waje wa display hapa. Kwa hiyo wengi wao wamejifunza na kikubwa zaidi ni kwamba wameangalia kwamba ajenda ya serikali ni nini. Kwa mfano wengi wameandaa mifuko mbadala ile ya mbadala ile ya plastiki. Wengine wametumia nini nguo, Wengine wametumia karatasi na nini. Kwa hiyo mbali na hao, wapo wengine ambao wamekuja na ubunifu mbalimbali kwa kutumia kwa mfano vyakula. Wanajua sasa hivi wengi wa Tanzania na dunia kwa ujumla kwamba wanasumbulia matatizo kama ya kisukari na nini. Kwa wamekuja na vyakula mbadala ambavyo watu wanaweza kutumia wasiathirike zaidi.
Mimi naitwa Mr. Elia Mbise, ni mwalimu wa somo la entrepreneurship. Tumewaandaa vijana hawa kwa kuwapa namna ya kupata wazo la biashara. Sasa baada ya kuwafundisha kwa wiki zote 14, sasa tumewapa nafasi sasa watuletee kile ambacho tumeweza kuwafundisha, tuvione zile bidhaa halisi. Yaani kwa maana ya kwamba kutoa lile wazo la biashara kutoka kwenye mawazo, tunataka sasa tuone kitu halisi kile ambacho wamejifunza na namna ya kukiuza kwa wateja. Kwa maana nyingine ni kwamba tumewafundisha pia namna ya kuandaa mpango wa biashara. Sasa tulipowafundisha namna ya kuandaa huo mpango wa biashara, tunataka pia watuandalie kabisa hiyo biashara, tuone huo mpango wa biashara na biashara halisi. Kwa hiyo ni habari za kufanya vitu kivitendo, yaani hatuishii tu kuwapa theory kwa maana nadharia, lakini pia tunataka walete vitu halisi ambavyo watavifanya katika soko.
Kwa jina naitwa Agnes Mtui. Ni kweli kabisa kwamba hawa wanafunzi tunawafundisha entrepreneurship, na kwenye entrepreneurship kuna module ya kufundisha how to develop business plan na ina content ya innovation and creativity. Then we want them to come up with the products of implementing those theories and coming up with those really products. So what you can see today here is the output of conducting training under CBET. Tunataka wanafunzi mwisho wa siku wanavo join IAA waondoke sio tu na theory, lakini wawe na biashara ambazo zinatoa majibu kwa changamoto zilizopo katika jamii. Ndio maana unaona kuna biashara za aina mbalimbali zinazo reflect kile wanachokisoma, alafu wanakuja na application yake katika real life. That is what we call entrepreneurship.
Asante sana. Asante.